Mambo vipi unayenifuatilia? Leo ninataka kuzungumza na wewe ambaye una upotevu wa nywele. Vijana wengi wadogo sana wameanza kupata dalili za kipara maeneo ya kisogoni kurudi nyuma. Lakini pia kina mama tunahangaika sana kusuka. Yaani unasuka leo, unamaliza nazo wiki 2, unafumua, umesuka kitu kingine. Lakini pia kuna wale wanaobandika lace wig. Ukiangalia hiyo clip yangu hapo, mimi nilikuwa ni mbandika lace wig mzuri sana. Kwa hiyo nikaja nikatoka kwenye lace wig nikaanza kusuka rasta. Nikatoka kwenye kusuka rasta nikakwenda kuharibu kabisa nilipoweka kali. Kali ilinimaliza nywele zangu zote. Nilianza kujiuliza hapa sasa ndo nazeeka au ninakuaje? Nilichofanya nikanyoa nywele zote. Zilipoota zikaota kuanzia hapo kwenda huko nyuma. Hapa hapa kuota nywele tena. Kwa hiyo kiliniondoa kabisa kwenye njia. Kwa sababu nilikuwa nivae wigi, unajua pia umri ukienda kuna zile hot flash, yani kuna yale majasho unapata ambayo pia yanazidi kukata nywele. Kwa hiyo ni kuvaa wigi, na wigi ukivaa lazima ifunike huku usoni. Kuna watu wanateseka na vipara vya usoni. Kila siku anavaa wigi anafunika. Hata akisuka nywele lazima apate nywele za kufunika usoni. Ni mateso makubwa sana. Nilihangaika na hiyo issue ya kukatika nywele, nilienda nayo, hakuna kitu sikutumia. Hakuna habo sikutumia. Nywele zangu zilikuja kupata ahueni ya kwanza kurudi kidogo baada ya kuanza kutumia collagen, lakini zikaja zikarudi sasa kama unavyoziona baada ya kutumia hii bidhaa ya Chebe. Hii ni poda. Poda ambayo unachota kijiko kimoja cha chakula cha huu unga wa Chebe. Unaweka aidha kwenye kibakuli au kwenye kontena. Unatumia mafuta, unatumia haya mafuta. Haya ni mafuta ya avocado, yamechanganywa avocado na mlonge. Ni mafuta ambayo pia yanazipa nywele rutuba. Unachukua vijiko 6 vya haya mafuta, unachanganya na hii poda ya kijiko kimoja, unakoroga, unasafisha nywele zako vizuri. Ukimaliza ni unazikausha na taulo, unapaka. Unaweza ukapaka mfululizo siku 3. Yaani unapaka leo, kesho unasafisha, unapaka tena. Na ukipaka unakaa nayo masaa 8. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri mtu apake usiku, analala nayo, asubuhi anakosha nywele zake vizuri, anakwenda kazini, siku inayofuatia tena anafanya hivyo hivyo, alafu baada ya siku 3 anaanza kutumia hii Chebe Oil. Chebe Oil ni kichupa kidogo sana, lakini kinafanya maajabu kwenye nywele. Ni kichupa kidogo mno, na unapoyatumia Chebe Oil unapaka zaidi zile sehemu ambazo nywele zimepotea. Chebe Oil ni kama hivi unavyokaona hapa, unatoa hii kifuniko cha juu, huku ndani utakuta kuna sealed, utatoa na hii sealed pamoja. Ukitoa hii sealed utafunika kifuniko chako hapa. Basi we kazi yako ni asubuhi unapooga unaweka kwenye nywele yako kidogo tu, unaona tone moja linatosha kupaka, kama ni usoni linatosha. Unachotakiwa unatakiwa usugue. Watu wengi sana wananishukuru juu ya hizi bidhaa. Wacha nikuachie sauti ya mama mmoja yuko Dar es Salaam, sijawahi kuonana naye, lakini ananiambia alikuwa na kipara ambacho ni kipara kabisa. Ametumia seti ya kwanza ambayo ni poda, mafuta na hii ya kuchanganyia. Seti ya kwanza. Amemaliza seti ya kwanza akaongeza Chebe Oil. Sasa hivi anakuambia akishika kipara chake kuna nywele zinaota, yaani afu zinaota kwa kasi. Kwa hiyo usividharau hivi vitu. Tupigie simu, sikiliza sauti ya mama hapo.
Sana, hakuna hata unywele mmoja unakuja wala kwenye kidole changu. Ni hata kaukucha kalikuwa kanaweza kutoa unywele.
Jamani, zile sehemu ambazo nywele zilikuwa zimeisha kabisa, zimekuwa kama usoni, ndio ukipitisha mkono unasikia nini?
Hey, yaani be
Zile sehemu ambazo ulikuwa umekatika nywele huku usoni, ambazo ulikuwa hamna nywele hata kidogo.
eh, eh. Ndio nasikia vinachoma choma. Nimekupa mfano kama mtu uliyenyoa nywele na wembe, yaani umenyoa nyoa kipara, zinavyoanza kuota sasa, upitishie mkono unasikia vinachoma choma, ndio nasikia usoni hivyo sasa.
Utanijengea sanamu langu.
Be,
Utanijengea sanamu langu la kunishukuru.
mimi nakwambia we acha tu, acha tuendelee ndani ya miezi mitatu ndani ya miezi 3 kitaeleweka.
Kipilipili chako cha zamani kimerudi sasa. Nimeacha kuzitangaza sana sasa hivi kwa sababu ninaishiwa mzigo, alafu Hawa wanaonizalishia walikuwa wamefunga. Kwa hiyo nilizonazo nikizitangaza zitaniishia. Kwa hiyo nimebakiza na wauzia wale ambao tayari nishawauzia.
Wameshaanza, ni kweli, tusije tukarosti.
Kabisa.
Mimi nikipata hela humo katikati nitaagiza nikae nayo tu seti ingine niwe nayo.
Sasa unatakiwa ufanye hivi. Upate bidhaa zote, upate shampoo, upate conditioner, upate ile rejuvenating sasa ambayo inarudisha, inafungua vitundu vilivyo.
Ndio. Mbona ninayo seti nzima, nimesahau?
Nimesahau. Kama una seti nzima naomba
Oh, wewe umesahau. Nina seti nzima.